Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. Asante kwa kukutana. Naomba tumualike Mungu wetu. Baba Mungu, zamani zote ulibaki kuwa Mungu, leo bado uko Mungu, na zamani zijazo utaendelea kubaki kuwa Mungu. Vinywa hivi viko mbele zako vikitamani kula, kama makinda yanavyohitaji kula kwa mama na kwa baba, ndivyo tunavyonyenyekea tukisubiri kula kutoka kwako. Na kwa sababu neno hili ni la kwako, tunatumai kwamba hautatuacha twende nje ya ulivyotaka tuelewe. Tufungue akili zetu, neema yako iwe pamoja nasi hapa, ili tuweze kukuelewa zaidi na zaidi. Kwa jina lako Yesu Kristo Mfalme, tunaomba hilo. Amen. Asante, asante, tunashukuru tena kukutana. Kuna maswali, unajua ukifundisha somo, ukiongea neno la Mungu, kuna mara unaweza ukakusanya maswali, na katika maswali unaweza kuona kuna umuhimu ya kwamba lile somo lingine lielezwe ili kujazia masomo, sababu mambo ya Mungu huwa yanafanya nini? Yanashikamana, huwa hayaachani. Maneno ya Mungu huwa yanashikamana, na kama huwa yanashikamana, ndio sababu tunasimama tena hapa leo kuja kuyashikamanisha yale ambayo yanatakiwa kushikamana. Lakini leo hatuendi na kile kichwa, tunageuza ili kuweza kujibu mahitaji ya watu. Hemu twende. Nitajuaje nimesamehewa na Mungu? Nitajuaje nimesamehewa na Mungu? Mpaka binadamu ajitosheleze kwamba hapa nakuwa huru, niko vizuri, nimesamehewa na mbingu. Atajueje? Naamini labda aliyeuliza hili swali si peke yake ambaye alitamani kujua majibu yake. Huenda na wewe ulitamani kujua majibu kama haya. Na aidha kama hujawahi kujiuliza swali kama hili, labda anavyotengeneza hili swali huyu mpendwa, aidha hawa wapendwa, linaweza na wewe kukusaidia na ukaweza kujibu mbele ya watu wengine. Wakati tunaenda, naomba kwanza nirudi kidogo kueleza haya mambo. Lakini kumbuka somo letu ni nini? Nitajuaje kwamba nimesamehewa? Nilienda nikapiga magoti kwa mchungaji, nilienda madhabahuni pale waliita watu, nikapiga magoti, nilienda nikamwona mpendwa, nikatengeneza. Vipi mpaka niwe na uhakika kwamba nimesamehewa? Jamani, huu ujasiri ni upate wapi? Nitajueje kwamba nimesamehewa dhambi? Kama kuna kitu kibaya hapa chini ya jua ni dhambi. Lakini tunavyochukulia dhambi tunaona kana kwamba si jambo lolote, ni kitu kadogo tu. Na dhambi ina matokeo mabaya kuliko kile unachokifikiria. Dhambi ina matokeo mabaya. Sasa kitu kibaya kiasi hiki, lakini dunia inakichukulia kama jambo la kucheza nalo. Mimi niliishi na paka. Paka akishashiba na akamnasa mwingine panya, unakakuta huwa kanacheza cheza na yule wanakuwa wanacheza cheza. Ndivyo binadamu tunakuwa tunaona dhambi yani kama kitu cha kuchezea chezea.
Na ni kitu kibaya kuliko vingine vyote hapa chini ya nini? Ya jua. Lakini ile sasa kujua ile kwamba binadamu dunia ijue kwamba dhambi ni kitu kibaya kuliko vingine vyote vile, hapo ndipo shetani ameingilia kati kufumba macho dunia isitambue hilo. Na mpaka anayefanya dhambi moyoni mwake anaona kama nimefanya jambo la kawaida. Moyo wa msuti kana kwamba amefanya jambo baya kuliko lolote lile. Lakini akikosea serikali kwa jambo fulani, moyo unatetema, anasema basi sio hata ajabu hapa, serikali itanichukua, nitafungwa lock up. Lakini dhambi zinatendwa kama kawaida tu. Naomba ngoja nikukumbushe, nikwambie matokeo ya dhambi, labda tumesahau. Kama shuleni ulikuwa unajiona uko hovyo kuliko yule mwingine aliyekuwa anakutangulia, ndo matokeo ya dhambi. Mungu hakutuumba tupungukiwa na akili. Dhambi ndo zilikuja kushusha viwango vya akili kichwani. Tulitakiwa wote tuwe bora darasani. Hebu muangalie baba yetu Adamu. Adamu, yale manyama yote Mungu alimwambia utayapanga majina, akaanza kumpanga, wewe unaitwa chui, wewe unaitwa nani tembo, wewe unaitwa nyoka, wewe unaitwa fulani, na mpaka anapanga vitu vyote majina. Hakuhitaji kitabu kingine ili kumsaidia kujua haya yote ambayo aliyapanga. Sasa sisi akili zimeshuka na dhambi, mpaka walimu wanakuwa wanaandika vitabu. Wanasema hiki ni kitabu cha profesa fulani, vinaandikiwa kwa sababu dhambi iliathiri akili. Hatukuwa na haja ya vitabu sisi. Bado tunaongea matokeo, madhara ya dhambi, ambako tunakachukulia kama kakitu kadogo. Imekupunguzia akili kichwani dhambi. Kama akili zako si timamu, ni dhambi, ni matokeo ya dhambi. Nchi zimoja zinajiona kuwa tajiri kuliko nchi zingine. Kuziumba hivyo Mungu. Wameshangaika, tuangalie tutengeneze nini mbolea. Les engrais chimiques. Mbolea wanazitengeneza. Hii ardhi ya Mungu haikuwa na haja ya mbolea. Ndo matokeo ya dhambi hayo. Mnakuwa mnalima, unasema mwaka huu sikupata. Ardhi hii haikuumbwa kwa hivyo. Uone matokeo ya dhambi. Nchi zimoja zinajiita tajiri, nchi zingine zinajiita maskini. Wamoja wanalala kwenye magorofa, wengine wanalala kwenye mifuko, kwenye sandarusi. Ndo matokeo ya dhambi hayo. Ni mbaya kuliko chochote. Kama kuna kitu kingiliwindwa na mipanga mchana kutwa, ni dhambi. Lakini kinachukuliwa tu kama kawaida tu, kama kawaida tu. Hata muumini anaweza kukosea, mchungaji anasema na nyinyi mnataka sana kutenga tenga watu kanisani, acheni hivyo tu, atarekebika. Hata mchungaji anachukulia tu kama sio hata shida, sio hata shida, sio hata shida. Okay. Dhambi ingiliwindwa kuliko chochote hapa chini ya nini? Ya ardhi. Yaani hapa ardhini chini ya jua. Lakini hela ndo tunawinda, pesa zinawindwa, madola, mashilingi, yale makongo, marundi, yale makwacha yanawindwa. Watu wanaacha watoto mchana kutwa, wanabaki wenyewe. Anaona wanatafuta nini? Wanatafuta hela. Tungiliziwinda dhambi sawa sawa tunavyowinda hela, ingilikuwa sawa. Mtu anatenda dhambi anafikiri kama tu ni kawaida. Tutasoma maandiko, tutasikia unavyochukulia dhambi wewe kama ndivyo Mungu naye anavyoichukulia. Dhambi na kukosesha heshima kwa Mungu. Kila unapotenda dhambi unatengwa na mbingu, na Mungu anakuona kwamba wewe si mtu wa kujitegemea. Unaweza kumwangusha kesho, hawezi kuwa na sababu ya kujigombea kifua wewe. Mpaka Mungu afikie kujigamba mbele ya shetani kwamba umemwona Ayubu, Bwana we, sio jambo kwamba hivi ni jepesi jepesi tu hivi. Sasa wewe hebu jiulize hapo ulipo haraka haraka, twende mpendwa, jiulize hapo ulipo. Je, Mungu anaweza kujivunia wewe?
Mungu anaweza kukujivunia na kuuliza wewe. Sababu wewe kwanza asubuhi mpaka jioni ushafanya dhambi 30, ushafanya 4, 5, 6. Je, wiki ikiisha una mamilioni. Mungu atajivunia jina lako? Dhambi na kukosesha heshima kwa Mungu. Na anashindwa kusema nitajivunia huyu mtu fulani hapa. Lakini je, baada ya kuungama, nitajueje nimesamehewa? Twende sasa. Baada ya mimi kufanya nini? Kumaliza nimetenga. Je, nitajueje nimesamehewa? Kwanza ni hivi, niliwahi kulisema hili somo, nitalipitia ili upate majibu toshelevu. Ili kwanza ujihakikishie kwamba umeungama vipasavyo, maana kuungama na kwenyewe kuna mfumo uliopangwa na Biblia. Sio tu kuungama kwa sababu na nasema kinywani mwangu hapa. Hapana. Kuna mfumo wa kuungama uliopangwa na Biblia. Tusipokwenda kwa mfumo uliopangwa na Biblia, moja, haujasamehewa. Unaweza kujiuliza, vipi nitajueje nimesamehewa? Ni mfumo upi uliopangwa na Biblia? Unajua, wakati umemtenda Mungu dhambi, wakati nimemtenda ndugu yangu vibaya, jambo la kwanza, moja ni matatu tu. Moja, kujutia kunaanza. Kujutia kunaanza. Kule kujutia moyoni, unasikia hatia moyoni mwako, nimemkosea fulani. Ilimtokea Petro hiyo. Alipogeuka jogoo kawika, hatia ikaingia, akajuta, nimefanya nini hapa? Lakini bado unaweza kujutia na ukaishia hapo, havikusaidii. Nikwambie mmoja ambaye alijutia, Yuda Iskariote. Alijuta, kwa nini nimemuuza bwana wangu? Akakimbia, akalia, moyo ukanyonga, akasema nimekosea mbingu. Nilifikiri. Wataalamu wa theolojia wanasema kwamba alifikiri kwamba nitakula hizi hela, hawawezi kumshika huyu. Akajuta, lakini kujuta kwake hakukusaidia. Hatua ya pili ndo hii inakuja kufanya nini? Kutamka. Ndo jina, ndo neno kuungama. Nena lile ulilolifanya sasa. Uyanene yale uliyoyatenda kama dhambi. Nilifanya hili, nilifanya hili, nilifanya na hili. Okay, naomba Mungu anisamehe kwayo. Amesemeje Methali? Methali anasemeje? Methali 28, 28:19, lakini iko simple tu, tusisome. Utasoma na wewe huko nyumbani. Methali 28:13. Aziungamaye dhambi zake na kuziacha atasamehewa. Kwa hiyo baada ya kujuta, nenda ukaongee, utoe ukiri mbele za Bwana. Na ukiwa na mpendwa mwingine pale, ukiwa na mchungaji pale, unaongea mbele za mchungaji mtakatifu mwingine atakayewakilisha Mungu. Kwa nini kwenda kwa mtu kutengeneza? Kwa sababu maombi yako wewe hayawezi kufika mbingu. Mungu anasema maombi ya mwenye dhambi ni chukizo. Kwanza unapoanza tu kuomba naona kama kelele zinazidi, bora ungetoka hapo mbele zake. Kwa hiyo inatakiwa uwe na mtu mwingine, yes, utengeneze kwake. Lakini sio tu kwa sababu hiyo, na kwa sababu nyingine ni kwamba asili ya dhambi, wakati unataka kuungama, dhambi ni aibu, mpaka uvae ile aibu. Ndio maana ilitakiwa Yesu abaki nini? Uchi msalabani, aone ile aibu, dunia ione utupu wa Masia, asikie aibu. Kwa hiyo na wewe unapofanya dhambi yako unaombwa nenda ukaungame, ukanene kwa mtu, kwa mchungaji, nimetenda hili, nimetenda hili. Hiyo aibu inapoingia moyoni, ndo moja kati ya gharama za nini? Za dhambi, aidha za wokovu. Na mwisho kutubu. Neno kutubu maana yake nini? Kuacha. Hapo sasa ndo kuna kasheshe. Unaweza ukajutia, nikatengeneza kwa mtu, Nisipoacha hiyo dhambi husamehewi. Narudi, ndo maandiko haya, Methali 28:13, aziungamaye dhambi zake. Kwanza umeungama, baadaye na kuziacha. Huyo ndiye atakayeokolewa katika dhambi hiyo, atakayetolewa katika dhambi. Kuokolewa ni kutolewa katika athari fulani, utaokolewa katika dhambi hiyo. Usipoacha, mbingu hazikusamehe. Naamini tuko vizuri. Sasa unajua wakati unaenda unajutia kisha unaungama, ina maana unanena, unasema kile ulichomkosea Mungu eza ndugu yako, baadaye ukaacha, Mungu uweka ndani yako uwezo wa kushinda ile dhambi ambayo tena ilikupiga mweleka. Mungu hukupa macho ya kiroho ya kuiona tena ile dhambi inakuja tena. Sasa wakati Mungu anakupa hizo nguvu ya kuwahi kuona, sema ile jambo linafika tena. Hapa ndo kwenye nafikaga kuanguka hapa. Macho ya kiroho inaona. Na hizo nguvu zipo tayari kukemea na ukaendelea, usirudi tena dhambi hiyo. Sasa Mungu anapokuona wewe tena ukaiona hiyo dhambi tena ndo hiyo inakuja mbele zako tena, ukaingia ukatukana tena asubuhi tena ukatukana, mwingine akakuchezea kwenye simu ukamtumia audio ukatukana, Mungu anasema husamehewi hiyo dhambi, inabaki kwako milele. Afadhali asiwe Mungu. Huwa unaongelea jambo lingine, lakini huyu mtakatifu wa Israeli analinda utakatifu wake kuliko chochote. Kila dhambi lazima ipigwe, ndipo inafanya nini? Inawekwa pembeni. Isipopigwa haiwezi kuwekwa pembeni. Nitajuaje kama nimesamehewa? Baada ya kupita haya mambo matatu, Biblia inasema hivi: wakati unaungama na unaacha hizo dhambi, jambo la kwanza, haya ndio yatakusababisha sasa kujua ndiyo nimesamehewa. Hapa nimeungama, nimesamehewa. Msamaha umeingia mbingu. Moja, amani itaingia moyoni mwako, furaha itaingia moyoni mwako. Tajisikia nimetoa kimzigo, najisikia amani moyoni. Sio tusemeseme tu, samahani. Twende kwa maandiko, toa sababu kupitia maandiko ya Zaburi ile ndefu sana hii. Zaburi 119, Zaburi 119 mstari wa 170 na ngapi? Mstari wa 174. Zaburi 119 mstari wa 174 unasema, E Bwana, nimeutamani wokovu wako na sheria yako ndiyo furaha yangu. Wakati utatamani wokovu uingie, unatubu dhambi, wokovu unaingia. Sheria zako zinageuka amani yangu. Moyoni mnakuja amani, furaha yangu inakuwa ni sheria zako zikae na mimi. Moja kwa moja unakuta moyo unatulia, furaha inaingia. Jambo la pili litakalokusaidia kujua kwamba kweli nimesamehewa, baada ya amani kuingia moyoni, furaha kuingia moyoni, ni hili jambo linasema hali ya unyenyekevu huingia ndani mwako. Hali ya unyenyekevu huingia ndani mwako. Matendo ya Mitume 22, utaangalia mstari wa 10. Ni habari unaoifahamu sana, habari ya nani? Ya Paulo. Wakati anatwangwa mweleka mwanaume, anakuwa anamuuliza Mungu, nifanye nini Bwana? Baada ya hili sasa nifanye nini Bwana? Na hali ya unyenyekevu ikaingia. Wakati unapoona ulisamehewa kwa dhambi fulani, ile dhambi inapokuja tena unaiona ndo hii inakuja. Moja kwa moja wewe uanza kuogopa, usema hata Ile dhambi tena inakuja, Mungu naomba uje unisaidie, dhambi tena ile inagonga hodi mlangoni. Unakuwa unamhitaji Mungu. Mungu ndio unyenyekevu ni hali ya kwamba sijitoshelezi mwenyewe, naomba uje unisaidie. Ndivyo inavyotuambia Matendo ya Mitume. Akaanza kufanya nini? Hali ya unyenyekevu ingia ndani mwako. Unakuwa hata siwezi lolote bila Mungu. Habari ya kwenda kuomba inakuja, kutaka kumwomba Mungu inaingia ndani mwako. Ile dhambi ikija tu basi unasema Mungu naomba unisaidie tena nisije nikaanguka tena. Mungu anasema yes. Ukiona hali hiyo inaingia ndani mwako ya unyenyekevu, jua kwamba ni moja kati ya alama ya kujua umesamehewa. Wenye dhambi huwa wajishushi, wamejaa kiburi. Wao wanasema ni wakuu, wanajua sana vitu vya dunia. Wanasema wao hawawezi kuonewa na dhambi. Kipindi wao ndio dhambi inapita juu yao asubuhi na mchana. Wenye dhambi huwa wanyenyekei. Na jambo la mwisho kwa kumaliza, ili kujua kwamba umesamehewa, utajikuta moyo wako unaanza kuchukia dhambi, moyo unaanza kuchukia dhambi na kutaka kuishi maisha matakatifu. Moyo utachukia dhambi na kuanza kujisikia uishi maisha matakatifu. Ni jambo la tatu utakalolisikia moyoni mwako linaingia baada ya kusamehewa, jua kwamba kweli msamaha uliingia mbingu. Nani amesema hilo hapo? Nani hapo? Ngoja tuangalie Tito. Tito sura ya ngapi? Ya pili, 11. Tito, yes. Mstari wa ngapi huu? Wa pili, 11 mpaka 12. Oh. 11. Maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Ndiyo neema ya Mungu hiyo, kwamba ukishapata neema, moyo utajisikia kwamba niwe sasa mbali na dhambi, nataka sasa mambo ya haki. Jua kwamba huo moyo ulisamehewa na Mungu. Hayo ni mambo ambayo tunatakiwa kujua kwamba yanatusaidia katika kujua kwamba nimesamehewa. Nimesema mambo mangapi? Matatu. Moja, utasikia amani, furaha inaingia moyoni mwako. Jambo la pili, utajikuta unakuwa mnyenyekevu, umenyenyekea. Na jambo la mwisho unakuta ni nini? Ile unakuwa unachukia dhambi kuliko kawaida, na haswa ile uliyoitenda hutaki tena kuiona hata machoni kwako, na zile zingine zilizobaki. Sasa nikwambie hivi, kadri unavyoogopa dhambi ndivyo majirani zako wanavyokuona wewe unamrudishia Mungu heshima. Majirani wana taarifa, mume wako ana taarifa kwamba wewe ni mpagani, lakini wewe unaenda kanisani unafanya huduma. Mke wako anajua kwamba wewe ni kapagani. Mume wako anajua wewe ni mpagani. Baba yako anajua unaimba kwaya, lakini wewe ni kapagani kwa hali unavyofanya nyumbani kwenu. Na wewe mwingine baba yako anajua kwamba wewe ni Mkristo kweli, maana hali yako unaoifanya iko sawa. Na wewe mama ambaye uko vizuri, Mungu anajua kwamba huyu mume wako na Mungu anajua kwamba huyu mama yuko safi, yuko vizuri, maana ushuhuda uanza nyumbani. Sasa kadri unavyokaa mbali sana na dhambi, majirani nao wanajuaga kwamba haya, hapa kuna kiumbe cha Mungu hapa. Ni hilo tulitaka tuongee. Mungu akubariki, utakuwa na siku njema na utabarikiwa zaidi na zaidi. Katika jina tukufu la Yesu Kristo tunaliweka neno hilo kwake.